Ya, naitwa Mtume na Nabii Petro B. Kayegambe wa huduma ya Nine Miracle International Ministry Dodoma, makao makuu. Ya, tukisema jambo hili tulirelate katika masuala ya kiimani ni gumu kidogo, lakini pia sio gumu hata kidogo, kwa sababu hii kwanza inalikumbusha taifa kuna haja ya kuamini kwamba baadaye kutatokea nini na nini na nini katika dunia. Sasa hivi tunaona yale yaliyotabiriwa miaka ya nyuma, yaliyotabiriwa kwenye maandiko kwamba taifa litapigana na taifa, nchi itapigana na nchi, kutakuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Siku zote vita vinaleta umaskini, vita vinaleta ukakasi, vita vinaleta uharibifu, na haya yote yanatokana kwa sababu kuna nchi na nchi zinapigana vita. Hivyo sasa serikali inapata kujitambua kwamba kujiandaa, kuwa attention kila wakati kwamba ni nini kitakuja kutokea baadaye. Kwa hichi kinachotokea kwanza kinatupa funzo, kinaipa funzo serikali. Kwa mimi kama kiongozi wa dini ama kiongozi wa imani, nataka tu nitoe wito, serikali iwe na uwezo wa kujiandaa na mambo kama haya. Endapo yatatokea, kuwe na uwezekano wa kuweza kuyakabili. Let's say kwa mfano, kuweka akiba ya kutosha ya mafuta na pia hata kuruhusu wawekezaji wengine waweze kuwekeza katika sekta hii ya mafuta. Isiwe tu ni serikali peke yake na inahusika, sababu serikali inajikuta tena inaelemewa. Lakini pia lazima serikali iwe na nguvu sana ya kuwekeza katika eneo hili la nishati, kwa sababu ni kitu muhimu sana katika taifa letu. Kwanza tumepata funzo kubwa sana, na hii inatuhimiza tufanye kazi ili tuwe na pato la ndani ya nchi la kujitosheleza. Serikali inatakiwa ifanye kila njia za kila namna, tuwe na viwanda vya kutosha, vitu vingi tuzalishe wenyewe, tusitegemee sana ku import, yani kutoa nje. Lazima tuwe sisi, yani sisi tuwe tunacho kingi, sio tutegemee sana kutoka nje. Kwa hiyo jambo la msingi sana katika haya, kwanza niiombe serikali itambue tuna maadui wa ndani, tuna maadui wa nje ya nchi. Adui wa ndani anaangalia kuna nini sasa hivi ndani kinafanyika. Kwa hiyo wanachukulia kama fimbo kuipiga taifa kwa sababu ya jambo hili. Kwa kuna watu wanapandisha bei makusudi. Wakiona tu kuna tatizo la mafuta, basi kila kitu wanachukulia ndio sababu, ndio sababu, ndio sababu. Hao watu ni maadui zetu ndani ya nchi hii. Tunawafanya kuwa ni maadui. Hivyo sasa lazima paweko na utaratibu wa kudhibiti mambo kama haya. Kwa serikali itumie vyombo vyake, kwa sababu serikali ina vyombo vyake. Ina vyombo vyake, kuna TRA, kuna mamlaka zote hizo, kuna vyombo vya serikali vinavyohusika na masuala haya ya kuingiza bidhaa, kutoa bidhaa, mambo ya mastoko na kadhalika. Kwa lazima kuwe na utaratibu unaofaa. Mimi nalia tu na utaratibu. Bado utaratibu wetu katika nchi yetu haujawa rafiki sana kufanya kuwe na akiba kutosha ndani ya taifa letu ya chakula pamoja na mafuta. Lakini pia wito wangu, serikali idhibiti hili jambo. Tusilichukulie kirahisi. Wanapata mishahara, wanapata maallowance, yani they are okay. Wanapata mafuta, kila kitu, wao wako fresh. Hawapati tabu kwa sababu kila kitu kipo. Wananchi wa chini au wale wananchi ambao wana kipato cha chini ndio wanaolia, ndio wanaosumbuka. Leo hii unaambiwa sukari imepanda bei mpaka 3,000 kilo. Unga wa ngano umepanda mpaka 1,000, kilo imeshafika mpaka 2,600 kwenda 3,000. Mahindi yamepanda bei. Sasa kwa mtu ambaye anapata mshahara kwake hawezi kuumia sana. Lakini kwangu mimi ambaye niko huku chini naumia, yani kipato changu ni kidogo sana, nitaumia. Leo tu kutoka hapa mpaka Majengo, zamani bodaboda ilikuwa ni shilingi 2,000. Kutoka hapa Kisasa au kutoka hapa Emmaus uende Majengo ilikuwa ni shilingi 2,000. Sasa hivi unaambiwa 3,500. Kuna watu wanauguza, kuna watu wanasomesha, wengine wanasomeshwa. Kuna vitu vingi vitastack na uchumi utashuka chini. Kwa serikali ikemee, yani kuwe na karipio na kuwe na usimamizi wa hali ya juu kuwaangalia na kuangazia hawa wafanyabiashara wakubwa ambao wanasambaza bidhaa, wasilichukulie ni kama fimbo. Serikali sinyamaze kimya. Kuna speech moja Mheshimiwa Rais ameizungumza vizuri, alisema kwamba sitafoka lakini nitachukua hatua kali. Kwa hiyo watu wachukuliwe hatua kali wanapofanya mambo kama haya, wataokoa sana wale ambao wana kipato cha chini, watajikuta wanamudu maisha. Yeah. Ujumbe wangu kwanza, nahimiza amani. Amani. Tunaona wenzetu wanapigana vita huko, wanauawa, wanakufa, inatilisha huzuni sana. Kwa hiyo sisi tunasisitiza amani na nasisitiza mshikamano katika vyama vya siasa. Washikamane sana, kwa sababu wao ndo wameshikilia ncha ya amani ya taifa letu. Kwa hiyo ninachosisitiza kikubwa ni amani, upendo, mshikamano na vile vile kupiga vita adui anayeitwa rushwa, umaskini na ujinga. Huo ndo wito wangu. Sikukuu zitakuja tu, tutazisherehekea, lakini vitu hivi kama havijakaa sawa kwenye taifa letu, tutakula kuku tu, tutakula mapilau, masoda, lakini shida ziko pale pale tu. Yeah, actually kwanza mimi ni doctor. Yeah, Mungu amenipa neema ya kusoma zaidi masuala ya theology pamoja na psychology. Nawasaidia sana watu ambao wamevunjika moyo, wamekata tamaa, lakini pia for the time being pia Mungu amenipa neema ya kushauri masuala ya kiuchumi. Pia ni mshauri mzuri tu katika masuala ya kiuchumi, lakini pia ni msuluhishi mzuri. Na Mungu pia amenipa huduma ya uponyaji. Watu wenye shida mbalimbali, wenye magonjwa na kadhalika, wanafika hapa ofisini kwangu, wanahudumiwa na wanapokea uponyaji. Yep.
Kwa hiyo familia zikigombana huko majumbani,
Ndo maana ya usuluhishi, ndoa, mahusiano, migogoro, lakini pia hata watu waliokata tamaa, waliovunjika moyo, walioumizwa. Hiyo ndo kazi yangu mimi.
Sawa, watu wanakupataje?
Obviously napatikana eneo la Emmaus ya kwanza Dodoma, ukitokea mjini unaita Emmaus ya kwanza. Nipo katika manispaa ya mjini Dodoma na huduma yangu inaitwa Nine Miracle International Ministry, na kama utahitaji kunipata kwa mawasiliano basi wapige simu tu 0717 69 52 62. 0717 69 52 62. Watanipata hapo na nitawahudumia. Yeah.